Mimi naitwa GB Pazo. BMG Online TV ndo ambao unaitazama. Mara zote nimekuwa nikifika hapa Bukama kukuletea story ama simulizi kuhusiana na mtoto Eunice. Si kwa sababu mimi napenda sana kufanya hivyo, lakini ni kwa sababu yako wewe ambaye unatazama. Naweza nikasema nikae hata miezi 3, miezi 6, lakini simu zinakuwa nyingi, comment zinakuwa nyingi, mbona hatumuoni mtoto Eunice, hatumuoni mtoto Eunice. Basi inanilazimu kurejea tena kwa ajili ya kukuletea simulizi kuhusiana na mtoto Eunice. Huu ni mwezi wa 7, mwaka tumeugawa katikati tayari, tunaelekea kutafuta mwaka 2025. Ubarikiwe popote pale ulipo ambapo unaitazama BMG Online TV. Karibu tena tusikilize simulizi kuhusiana na mtoto Eunice. Eunice, mambo?
Poa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hujambo?
Jambo.
Eunice, kwa wale ambao hawakufahamu, nataka kujitambulishe mwenyewe. Wewe unaitwa nani? Unasoma darasa la ngapi?
Naitwa Yuni, nasoma chekechea.
Wow, shule yako inaitwaje?
Santa Karoli Lwanga.
Shule ya Santa Karoli Lwanga. Unasoma chekechea. Sasa Eunice, nimeambiwa kwamba mlifanya mitihani darasani. Ni kweli mlifanya? Haya, utatuambia matokeo yako yalikuwaje eti? Mwalimu wako wa darasa anaitwa nani?
Madam Eliza.
Madam Eliza. Hongera sana Madam Eliza popote pale ulipo kama unaitazama BMG Online TV. Msalimie madam kwanza hapa, anakutazama kwenye video.
Shikamoo.
Madam atakuwa ameitikia, lakini kwa niaba yake, haya, asante sana. Sa Eunice, mlifanya mtihani. Hivi darasani mnasoma masomo mangapi?
Matatu.
Ehe, somo la kwanza,
Kuandika,
somo la pili,
kusoma,
somo la tatu.
kuhesabu.
Kuandika, kusoma na kuhesabu. Ulikuwa ngapi darasani?
Wa kwanza.
Kweli? Kati ya wanafunzi wote? Mko wengi darasani? Mko wangapi? Mnafika 20? Wangapi?
6
Darasa zima? Mko 10 na ngapi?
na 2.
12. Yuni anawasahau. Haya Yuni, sasa Yuni, sasa hivi una miaka mingapi?
5.
Miaka 5. Hongera sana, umeanza shule una miaka 5 eh? Safi sana. Hivi kuna yule mama mwingine ambaye alikutokea, anaitwa nani?
Bikira Maria.
Bikira Maria. Aha, yule ni mama ambaye alikutokea. Ehe, na yule mama mwingine aliyekuzaa anaitwa nani?
Agi.
Anaitwa Agnesi. Una bahati hiyo, ni una mama wawili. Una mama Agi na mwingine anaitwa mama nani?
Bikira Maria.
Wote ni mama yako. Na unawapenda? Kwani Bikira Maria alipokutokea ile siku unakumbuka chochote? Umeshasahau? Aliwaambia watu ujumbe gani ambao alikuambia waambie watu?
Swali.
Tusali. Kwa hiyo mama alikutokea usiku ukiwa umelala. Aha. Bado hajarudi tena? Anarudi kukutokea?
Rudi.
Alirudi akakutokea tena? Ukawa unamuona? Haya jamani, yaani natamani kama tungekuwa tunafanya hiki kipindi live ili muwe mnauliza maswali mengine Eunice anawajibu mwenyewe. Sasa wakati mwingine mimi labda naishiwa maswali. Haya Yuni, baadaye utatuletea makaratasi yako ya shuleni tuone. Haya sawa. Na afu leo mbona hujawaombea watazamaji sasa wa BMG eh? Leo hujawaombea kabisa. Unatamani kuwaombea?
Tawaombea.
Utawaombea baadaye, sio sasa hivi? Kweli? Si tungeanza na maombi. Tuombee watazamaji, kama kuna mtu anaumwa apone kabisa ndo aanze kutazama kipindi. Uko tayari? Haya, sasa Eunice anakwenda jamani kuwaombea. Hata nyie ambao mnatazama video hii mtabarikiwa. Haya Eunice, tuombe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunaosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingia hatarini. Ee Bikira mtukufu na mbaraka, kwa jina la Baba na Mtakatifu. Amen.
Mtazamaji, hii ni ibada kamili. Sasa tumezoea, unajua hakuna ibada ambayo haina sadaka. Mara zote sijawahi kuambia chochote kuhusiana na mtoto Eunice, lakini sisi kama BMG Online TV, siku nyingine nikirudi, mtazamaji unayetazama, basi kama una sadaka nitaileta kwa niaba yako. Andaa sadaka yako, baada ya kipindi hiki nitakwambia namna ya kuiwasilisha, na kwa niaba yako nitaileta hiyo sadaka mimi mwenyewe. Eunice ametuambia anasoma, tunaweza kufanya kitu kwa ajili yake. Tunaweza kusema kwamba sasa watazamaji wa BMG tunamnunulia labda viatu, ama tukamnunulia daftari za shuleni, au tukamnunulia hata sare za shule. Hivi unavaa shuleni, unavaa nguo hizi au una sare za shuleni? Unavaa sare za wanafunzi wengine? Aha, sawa. Kwa hiyo tunaweza tukasema
Kuna tracksuit.
tutoe kidogo au track suit tukamnunulia Eunice ikawa kumbukumbu. Sio tu tunafika hapa kila siku anatuombea, tunamhoji, halafu hatufanyi kitu. Basi hiyo mimi naiweka, ni ahadi ambayo naiweka mimi kama GB Puzzle kutoka BMG Online TV, na kushirikisha na wewe ambaye unanitazama mtazamaji, na siku zote umekuwa ukimfuatilia Eunice. Tunaweza tukasifanya kitu kimoja. Awamu hii tunaweza kufanya kitu kwa niaba yenu. Kwa yule yeyote ambaye anaamini, kwa niaba yenu mimi ninaweza nikasema kwamba ninaweza kukusanya chochote ulicho nacho, halafu nikirudi Bukama kwa awamu nyingine, basi nikamletea Eunice mahitaji ambayo tutakuwa tumekubaliana, kama ni viatu, kama ni sare za shule, au kama ni chochote, zawadi yoyote ambayo unahisi. Na nimeamua awamu hii zoezi hili nilifanye mimi mwenyewe, lipitie kwangu, nije niwakilishe, na utabarikiwa popote pale ulipo. Sasa naamini ya kwamba hili utalipokea vizuri, kwa sababu Eunice, ukiachilia mbali hii karama ambayo ameipata, pia ni mtoto na ni mwanadamu kama sisi, tunaweza kufanya kitu juu yake. Ametuambia anasoma. Sasa kama anasoma, basi tufanye kitu juu yake, na naamini kwamba tutabarikiwa. Naamini tutabarikiwa. Ni wazo ambalo limenijia hapa hapa, sijawahi kufikiria kitu kama hicho siku zote, zaidi ya miaka 3 nadhani nakuja hapa Bukama, lakini this time nimeona naweza kufanya kitu. Kama ambavyo wengi mmemfahamu Eunice kupitia BMG Online TV, basi pia kwa hilo pia linaweza likafanyika kupitia BMG Online TV. Nikakusanya chochote kitu ambacho utakuwa umewiwa kukituma, alafu nikaja nacho hapa nikakiwakilisha kwa niaba yenu. Bila shaka mtabarikiwa, mtabarikiwa sana. Mzee Julius Ogot, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje mzee wangu?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Siku nyingi sana hatujazungumza na wewe mzee. Eunice anataka akacheze. Haya, nenda ucheze muda huo basi, wakati naongea na baba.
Tutakuita tena
Tutakuita bado. Unaenda kucheza wapi?
na wenzake tu hapa.
Kule.
Na wenzako? Marafiki zako wamekuja? Haya, nenda mcheze basi. Maendeleo ya Eunice yakoje? Ulituambia darasani.
Maendeleo yake, ameanza shule mwaka huu. Ameanza shule mwaka huu, kwa bahati nzuri kwenye darasa lao amekuwa wa kwanza. Amekuwa wa kwanza, ameongoza kwenye darasa lao. Alafu sasa hivi hana uoga. Kitu ambacho nazidi kumsifia sana. Unaona hata huyu mkubwa wake ambaye anamfuata, aliyemwachia titi, ni muoga muoga hivi.
Na aibu kidogo.
Ana aibu kidogo, lakini yule hana aibu.
Unakuta anajibu kitu utafikiri ni mtu mzima. Kwa hiyo naona kuna maendeleo sana. Jinsi anavyokuwa akili yake inakuwa sana. Akili yake inakuwa kabisa. Kuna sehemu ambayo imebidi nisikitike kulingana na kiongozi wetu wa kiroho. Aliahidi kabisa kumsomesha Yuni, lakini sasa hivi amegeuka tena. Nasikitika, ninadaiwa mwezi wa 7 kwamba nilipe kuanzia mwezi wa kwanza.
Muhula wa kwanza
Wakati aliahidi, na kwenye klipu kuna sehemu alisema, aliongea kabisa kwamba Yuni alimfata akamwambia kwamba naomba unilipie, na akakubali. Lakini cha ajabu amegeuka tena. Amegeuka kwa nini? Sielewi. Wakati ni kiongozi wangu wa kiroho, hatujawa na ugomvi baina yetu na padre. Kitu ambacho najua alikuwa hataki ni kwamba kujenga goroto pale alipotokewa mtoto, ambapo ni nyumbani, hakukubali.
ambapo ni nyumbani.
Ilibidi sasa tufanyeje? Mtoto anahimiza. Njoo, njoo.
Hapa katikati kumekuwa na mambo mengi, lakini mtazamaji, ni kusihi ya kwamba familia hii inahitaji maombi zaidi kuliko ambavyo unafikiria.
Njoo nasi.
Jaribu linapotokea katika sehemu, wakati mwingine linalenga kuvunja tu ile imani, kuharibu ile huduma na kadhalika na kadhalika. Sasa badala ya kuangalia madhaifu ya hawa wazazi, baba na mama, hebu jitahidi kuwaombea, kwa sababu huduma hii ni kubwa na lazima shetani ajiinue kwa ajili ya kuwapiga vita. Leo tu mimi itoshe kusema hivyo kwamba waombeeni na wao. Yaani usione kwamba familia hii imepata baraka, mtoto huyu anaponya watu, afu ukajiuliza mbona huyu mtoto hawaponyi wazazi wake? Hilo ni jaribu kubwa.
Hata Yesu aliambiwa kwamba jiponye mwenyewe.
Waombeeni. Hata Yesu aliambiwa jiponye mwenyewe, lakini akawa na imani akaamba kwamba lazima maandiko yatimie.
Mwenyewe.
Sasa huwezi jua hiki ambacho pengine wazazi wanakipitia, usikihusanishe sana moja kwa moja na huduma ya mtoto. Cha msingi waombee, halafu basi Mungu atatenda sawa sana mapenzi yake. Mimi naitwa GB Puzzle. Eunice, njoo tupige selfie moja hapa kidogo. Yuni anapenda picha sana. Pige selfie kidogo hapa, sema mbarikiwe.
Mbarikiwe.
Sisi hapa Bukama tuko salama, si ndio hivyo? Bukama tuko?
Salama.
Bukama ni salama, atakaye na aje. Atakaye?
Na
Aje na aje.
Sasa Eunice, hongera sana, umekuwa wa kwanza darasani.
naomba na mimi unipige picha nikiwa nimembeba.
Haya, sasa na mzee naye anataka apige picha akiwa amembeba Eunice. Haya. Sawa mtazamaji, bye bye. Nikutakie kila laheri.
Naomba tuwe na imani.
Tuendelee kuwa na imani.
Asante. Tuendelee kuwa na imani kabisa. Huyu ni Yuni na mimi ni baba yake.
Haya.
Amina.
Yuni amefurahi sana. Haya mtazamaji, hapa ndo Bukama nyumbani kwao na mtoto Eunice. Basi nadhani tumalizie hapa mahojiano yetu. Bye bye.
BMG pamoja daima.